خير. تستغفره.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kuja tena kuendelea na halqa ya leo, kipindi cha leo ambacho tunazungumzia Hafsa na yale matukio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Maria Qibtiya katika nyumba yake. Tulisema kwamba Hafsa alipokuwa ameenda Ummul Mu'minin radhiallahu anha, alipoenda kutembelea wazazi wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimchukua Maria Qibtiya ambao kwamba alikuwa ni kijakazi zawadi ambao kwamba amepewa kutoka Masri, na ilikuwa amemchukulia nyumba mbali na kule anakokaa yeye na wake zake wengine kwa msikiti. Lakini kwa shughuli za hapa na pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona hiyo nafasi Hafsa hayupo, ni amlete Maria Qibtiya hapo kwa wakati, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kwenda mbali kwa dharura zake na kazi zake za kidaa ambazo kwamba alikuwa nazo pale. Basi Hafsa amekuja na ameona mlango umefunguliwa, umefungwa, yani na kufungwa kwa mlango ni pazia kuteremshwa katika nyumba yake. Akajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na Maria Qibtiya, na bila shaka ni kutokana na habari ambazo kwamba alipata na ameambiwa pia vile vile kwamba aliyoko humo ndani ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwamba ambaye ameonekana ameingia huko ni Maria al-Qibtiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumalizana na Maria al-Qibtiya, Maria Qibtiya radhiallahu anha akatoka akaenda zake, na Hafsa akawa amemuona kweli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabakia pale. Hafsa akawa amekuja, na Hafsa akawa amekasirika sana, akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqad raaitu man kana indak, nimeona yule ambaye alikuwa kwako, ulikuwa naye, nimemuona yule ambaye ulikuwa naye. Usifikirie ni siri, mimi nimeona yule ambaye ulikuwa naye. Wallahi laqad sababtani, wallahi hakika umenitusi. Wama kunta litasna'aha laula hawani alaik, hungekuwa umefanya hivyo kama si mimi ni mtu ambao kwamba yani umemdharau na kitu kama hiyo. Maneno ya wanawake wanapenda kuzungumza hivyo, lakini hasha, hasha lillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hashahu kwamba yeye kuweza kumdharau mke wake, bali alikuwa anaheshimu sana wake zake sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa na hasira za hali ya juu huyu Hafsa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akajaribu kumbembeleza na akajaribu kumpoza Hafsa radhiallahu anha, na akamwambia kwamba tafadhali maneno kama haya yaeke moyoni, yani yafiche, yani maneno kama haya yafiche na yasamehe na yatoe moyoni, na kama la kuficha moyoni ili jambo la Maria kwamba nimekuwa na yeye hapa kwako. Kwa hivyo utakapomficha, ukificha usiwaambie wale wake wenzako, basi mimi nakwambia kwamba hii ndio itakuwa sasa ndio mara ya mwisho kuonana kimwili na Maria Qibtiya. Sharti ni kwamba wewe maneno kama haya usiyatoe wala usiyazungumze kumzungumzia yoyote yule. Hapo Hafsa akawa ameridhika, na anaridhika kwa sababu Maria Qibtiya ni mama wa mtoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibrahim. Yani saa hii akisema kwamba yeye Hatamuona kimwili, na yeye sasa ameachana na mambo ya Maria na nini kwa sababu ya Hafsa. Hafsa anaona kwamba hiyo ni heshima kubwa sana atakuwa yeye amepewa. Kwa hivyo akaona kwamba yeye aweze kukaa hivyo hivyo. Na isitoshe kwamba Maria amemzaa Ibrahim, ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana, na alikuwa akimbeba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimbeba Ibrahim akienda naye mpaka kwa wake zake kuambia kwamba mnaona huyu mtoto anafanana na mimi na kitu kama hicho. Wengine kwa ajili ya ghera wanasema kwamba sisi hatuoni afanana na wewe. Na hiyo kawaida ya wanawake na ni ghera ya wanawake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anajua kwamba ni ghera ya mama. Alikuwa akiwaambia kwamba mimi sioni mtoto ambao kwamba ana shabaha na babu yetu ambao kwamba Ibrahim isipokuwa huyu, na mume wenu anafanana na Ibrahim. Indirect speech ni kwamba anawaambia kwamba huyu mtoto anafanana na mimi. Lakini wale indirect pia walikuwa wataka kuonyesha kwamba mtoto yani hafanani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo ni kwa sababu za kighera tu peke yake. Sasa ikawa Hafsa amenyamaza hivyo hivyo, lakini kuna kitu kimoja ambacho kwamba ujue, Hafsa radhiallahu anha wakati anaolewa, babake alimuhusia sana kwamba asimuudhi Aisha, kwa sababu Aisha ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ajaribu sana kuwa karibu na Aisha, na hilo halikuwa tatizo kwake Hafsa. Hafsa alikuwa ni mwanamke mwenye akili. Kwa muda mchache alikuwa tayari Aisha yuko karibu na yeye, na Aisha alikuwa hamuogopi sana Hafsa kwa sababu Hafsa hakuwa na uzuri kama wa Aisha. Aisha alikuwa akimpenda, akimshinda na uzuri. Kwa hivyo hakuwa na uzuri kama wa Aisha, isipokuwa kitu ambacho kwamba Aisha alikuwa akiogopea ni mahala pa Hafsa, kwa sababu baba yake yuko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine ni kwamba Hafsa radhiallahu anha yeye alikuwa kila kitu, ushauri mwingi, yani mambo mengi anampa Aisha radhiallahu anha. Na ilikuwa jambo lolote likitokea kwa wale wanawake wengine, yani anampa ushauri Aisha, kitu ambacho kwamba Aisha peke yake alikuwa akiogopa kwamba Hafsa alikuwa bado ni msichana pia mdogo, umri wake bado ulikuwa ni mdogo. Sasa kwa sababu ya umri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kuwa yuko karibu na yeye zaidi na anampenda zaidi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikawa Hafsa amemweka Aisha karibu radhiallahu anha. Ilikuwa mambo yoyote yakitokea, mambo yote yakitokea ya kumkera Aisha, unapata kwamba anakuja kumwambia Hafsa, na Hafsa anajaribu kumsaidia kutatua jambo kama lile. Hii ni siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba sasa hataonana kimwili na Maria Qibtiya. Hafsa amebeba hii siri. Je, ataweza kumwelezea Aisha ambaye ni rafiki yake, ama atamficha Aisha radhiallahu anha? Kwa kweli vile wanawake wanapenda kutaka kuonyesha kwamba amefanya kitu kikubwa na ameplay very very big role katika mwanamke yule kufanyiwa hivi na vile. Kulitokea maneno fulani ambayo kwamba yalikuwa amemuudhi Aisha kutokamana na mambo ya huyu nani Maria Qibtiya, na Hafsa akamwambia abshiri ya Aisha, abshiri ya Aisha, pokea bishara ewe Aisha, fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harrama alaiha, Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harama alayhi walidatahu wa umma waladihi, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiharamishia nafsi yake, walidatahu, yule mwanamke ambaye amemzalia, wa umma waladihi, na mama wa mtoto wake. Sasa hapo maneno yalipofika kwa Aisha, akaanza kuuliza ni vipi, imekuwaje na sababu ni nini? Basi hapo Hafsa akamwelezea Aisha kwamba sababu ilikuwa ni kadhaa, mimi nilikuwa sipo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamleta nyumbani kwangu, na niliporudi nikawapata na nikawa nina hasira, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba haya maneno nikiachilia basi yeye atakuwa, yani nikiweka kwamba ni siri na kwamba nisimwambie mtu yoyote, basi yeye amemwacha nani huyo Maria Qibtiya. Wallahi Hafsa hakuzungumza haya maneno na kufika mwisho, ila na majuto yakaanza kumwingia kwamba ni vipi yeye anakuwa amefichua siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali tatizo lingine kubwa ni kwamba Aisha radhiallahu anha baada ya kusikia haya maneno na kuuliza ilikuwa ni siku gani, akajua ni siku kadhaa. Kumbe ilikuwa ni siku ya Aisha, ni mchana wa Aisha na ni usiku wake. Sasa mchana wake ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya vile. Aisha alikuja juu kuliko hata Hafsa. Aisha alikuja juu, aliwaka na akawa na hasira zaidi kuliko hata Hafsa ambao kwamba alipatikana na lile tukio moja kwa moja. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hasira zikamwingia, yeye ni binadamu, na yule Hafsa hakuweza kuhifadhi siri yake. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha Hafsa, kwa sababu mambo yalikuwa ni makubwa. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wote walirundikana wakawa saidi ya Aisha, kwa sababu Aisha sasa ndiye alikuwa mwenye ugomvi mkubwa zaidi kuliko hata wengine wale wote. Wakawa wanaungana na Aisha, wakasema siku zote sisi tunasumbuliwa na huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpenda Aisha na mambo kwa Aisha, leo tena imekuwa ni huyu mamake Ibrahim, huyu Mariatul Qibtiya Misri. Kwa hivyo yakawa mambo ni makubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamua kumwacha Hafsa bint Umar radhiallahu anha. Lakini alipokuwa amemwacha Hafsa bint Umar, Jibril alishuka kumwambia kwamba arje Hafsa, mrudishe Hafsa, fa innaha sawama qawama wa innaha zawjatuk fil janna, mrudishe Aisha, hakika yeye ni sawama, anafunga sana, qawama, anasimama usiku sana, na la tatu ni kwamba yeye ni mke wako katika janna. Kwa hivyo mrudishe Aisha, mrudishe Hafsa. Na bila shaka hiyo ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudisha yani Hafsa baada ya kuwa alikuwa amemwacha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani kwenye jambo hilo, akisema ya ayuhan nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Ewe Mtume, lima tuharrimu ma ahalla Allahu bik, ma ahalla Allahu lak, kwa nini unaharamisha kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia kuwa ni halali? Tabtaghi mardata azwajik, Wewe unatafuta radhi za wake zako. Wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe, mwingi wa rahma, mwenye kurehemu. Wewe usiharamishe kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia ni halali. Maria Qibtia ni halali, endelea na halali yako na usitafute radhi za wake zako katika kujiharamishia kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia kuwa ni halali. Lakini angalia yale maneno ya Hafsa alipomwambia ile siri ya Hafsa, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba Hafsa alitoa kumwambia Aisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akazungumzia katika Qur'an, wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimu al-khabir qala nabba'ani Allahu qala nabba'ani Allahu al-alim nabba'ani al-alimu al-khabir in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kumbuka pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa siri kumpa mmoja wa wake zake, na alipompa hiyo siri, yule alichukua ile siri kumpa mwingine, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua wahi ilikuja kwamba siri yake imeshatoka, na amejua kwamba siri imeshatoka. Na pia vile vile wake zake kwa ajili ya kumzungumzia ikaonekana kwamba siri imeshatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ile hasira yake ya kumwacha yani Hafsa, ameshamwacha nini yule Hafsa na Jibril, akaja kumwambia kwamba amrudishe mke wake ambao kwamba ni Hafsa. Hafsa alishangaa sana kwamba zile habari Mtume sallallahu alaihi wasallam amezipata vipi. Ndiye alipomwambia kwamba, alipomuuliza kwamba man ambaaka hadha, qala nabba'ani al-alimul khabir, nani ambao kwamba amekupa hizo habari? Akasema kwamba aliyenipa ni Mwenyezi Mungu mjuzi, yule mwenye elimu ambao kwamba ni khabir, ambao kwamba ni mjuzi, Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawaambia katika kuwatia adabu Hafsa na Aisha, intatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma, mkitubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi takuwa nyoyo zenu zimeshanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa intadhahara alayhi, lakini mkiendelea na kufanya mudhahara na kuanza kufanya nini kutokuwa watiifu na kuanza kumhoji kwamba vipi imekuwa hivi vipi na vile, fa inna Allaha huwa maulahu, hakika mlinzi wake ni Allah, wa Jibril na Jibril, wa salihul mu'minin, na waumini ambao kwamba ni wema, wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba mlinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mwenyezi Mungu na Jibril na waumini na malaika, wote hawa ni walinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha maneno ambayo kwamba alikuja hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, asa rabbuhu, huenda Mola wake, intalaqa kunna, lao mtaamua nyinyi kufanya haya ambayo kwamba mnafanya, mnaanza kufanya fujo lenu ambayo kwamba mnafanya. Asa rabbuhu, huenda Mola wake huyo Muhammad, intalaqa kunna, akiwapa talaka, ayubdilahu azwajan khairan minkun, huenda Mwenyezi Mungu akambadilishia wake ambao kwamba ni wazuri kuliko nyinyi, muslimatin, ambao ni Waislamu, Wenye imani, mu'minatin, waumini ambayo imani zao ni sawa sawa, qanitatin, watiifu, taibatin, wenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, abidatin, wenye ibada, wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa, saihatin, wenye saum, wenye kufunga na wenye kufikiria katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, thayibatin wa abkara, wale ambao kwamba ni mathayib, wale ambao kwamba washaolewa na wale ambao kwamba ni mabikra, kwa sababu wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bikra alikuwa ni Aisha na wengine walikuwa wameshaolewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kawabadilishia wale ambao kwamba ni wazuri kuliko nyinyi, bikra na wasiokuwa bikra. Basi waliposikia maneno kama hayo wakasema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampendelea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na sisi pia tumeridhika kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sasa hatutoweza kufanya yote ambayo kwamba tumekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alirudi Hafsa huku ameridhika na mume wake ambao kwamba ni kipenzi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia vile vile alimrudisha Hafsa ambaye alikuwa akimpenda sana, akarudi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakirudi wakiwa ni mu'mina, muslimatin, katika hali ya Uislamu wa kisawasawa, mu'minatin, qanitatin, thayibatin, abidatin, taibatin wa abkaran, na katika hali kama hiyo yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja, wote walirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa zao za kimaumbile na sifa zao za kiibada ambazo kwamba wamezichuma za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuifanya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni nyumba ambayo kwamba ina utulivu, nyumba ambayo kwamba haina kelele. Unakumbuka kule ule mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza alifanya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni nyumba ambayo kwamba ni tulivu zaidi, na hawa wanakumbushwa hivyo kwamba waifanye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni nyumba ambayo kwamba ni tulivu. Alirudi Hafsa nyumbani kwake katika watu ambao kwamba walikuwa wamejuta sana ni yeye kwa yale ambayo kwamba yalikuwa yametokea. Hafsa ndio katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa amehifadhi Qur'an, yani ameilinda ile Qur'an, yani Qur'an ambayo kwamba ilikuwa imeandikwa katika mifupa, katika nini, yote ilienda kuhifadhiwa kwa nyumba ya Hafsa. Yani Abu Bakar radhiallahu anhu wakati alipokufa, basi ule msahafu ulienda katika nyumba ya Umar radhiallahu anhu. Na Umar radhiallahu anhu wakati alipokuwa amekufa, basi ule msahafu kabla ya kufa alikuwa amehamisha kwa nyumba ya Hafsa radhiallahu anha, kwa sababu hiyo ni nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo ndivyo inavyofaa, kwa sababu Mtume wakati Umar radhiallahu anhu akifa ilikuwa hajachaguliwa khalifa, na pia aliona kwamba nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mke wake Mtume na ni ummul mu'minin, kuhifadhi Qur'an itakuwa ni aula yeye kuweza kulinda Qur'ani kama ile. Na sababu ya hiyo Qur'an, nafikiria kwamba mnaelewa vile kisa chake vile ilivyokuwa katika vita vya Al-Yamama, vile ambao kwamba hiyo Qur'an ilivyopatikana, Abubakar alipoitisha kikao kwa ajili ya kuandika hiyo Qur'an, ambao inshallah tutakuja kuzungumzia, ndio tuelezee vipi alivyohifadhi Qur'an radhiallahu anha. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wenye kusikiliza maneno na kuyafuata aliyokuwa mazuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.